إنما الأعمال بالنيات.
الحمد لله، الحمد لله العلي القاهر العزيز الغالب فعال لما يريد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يحكم ما يريد ولا معقب لحكمه سبحانه. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه، إنه لقد فاز المتقون. إن من ظواهر قدرة الله تبارك وتعالى العظيمة ما يحدثه الله تبارك وتعالى في هذا الكون من حوادث تكون عبرة ولكن للمعتبرين وسببا لتوبة الغافلين. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni vile vile naihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, unwani ya hutuba yetu ya leo ni maneno ya Allah tabaraka wa ta'ala, wama nursilu bil ayati illa takhwifa. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea hizi dalail wa ayatu qudratihi ambazo zinawasilisha au zinawakilisha matukio mbalimbali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaleta kwa wanadamu. Malengo yake Allah subhanahu wa ta'ala anajaribu kuwahofisha waja wake. Kwa maana nyingine tunaweza tukaziita rasailun rabbaniya, ni message za Allah subhanahu wa ta'ala anazituma kwa waja wake ili watanabahi. Ni ibratun lilmu'tabirin, ni mazingatio kwa wale wenye kutaka kuzingatia, lakini iwe ni sababu ya watu kutubu na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani ametusimulia matukio mengi sana, allati hallat bil umami almadhiya, matukio ambayo yamewapata na kuwatokea nyumati zilizotangulia walioishi hapa duniani kabla yetu, matukio ambayo yalikuwa yanaonyesha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba anapolitaka jambo kuwa linakuwa, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anafanya vyovyote anavyotaka, wala yakhafu uqbaha. Katika jumla ya matukio ambayo ametusimulia Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, annahu tabaraka wa ta'ala sallata Allahu ala qaumi Nuhin at-tufan al-azim. Ukisoma Qur'an, katika jumla ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusimulia ni tukio la watu wa Nabiiullah Nuh alayhi salatu wassalam, pale walipomkadhibisha mtume wao pamoja na juhudi nyingi alizozifanya katika kuwalingania.
Ilipokuwa ukadhibishaji wao umepetuka mipaka, Allah subhanahu wa ta'ala sallatu alaihim at-tufan al-azim. Allah aliwasalitisha na tufan, mafuriko yaliyokuwa ni makubwa sana. Fa ahlaka Allahu jamia qaumi Nuh illa Nuhan wa man ma'ahu minal mu'minin. Katika gharqa hii au mafuriko haya, Allah subhanahu wa ta'ala aliwaangamiza wote waliokuwa wamekadhibisha isipokuwa Nuhu na alayhi salatu wassalam na baadhi au na waumini ambao ni wachache waliokuwa wamefuata maonyo aliyokuja nayo mtume wao Nuhu alayhi salatu wassalam. Kisha baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akapitisha amri yake, akaziamrisha mbingu baada ya kuwa lengo lake alilokusudia limetimia, ifunge maji yake, akaiamrisha ardhi inyonye maji yake na maisha yakaendelea. Waqila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma'u wastawat 'ala al-judi wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan lilqaumi adh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala aliziamrisha mbingu na akaiamrisha ardhi, ardhi ikanyonya maji pahala ambapo yalikuwa ni mafuriko makubwa sana, kisha akaziamrisha mbingu zikazuia maji yake. Hili ni tukio Allah subhanahu wa ta'ala ametusimulia katika Qur'ani katika sura mbalimbali. Lakini tukio la pili Allah subhanahu wa ta'ala ametusimulia kuhusiana na watu wa Nabiullahi Hud. Wa amma adun fasallata Allahu alayhim ar-riha al-aqim. Allah subhanahu wa ta'ala watu hawa aliwapelekea adhabu ya upepo mkali unaovuma kwa nguvu, lakini upepo wenye baridi sana, ikawa ndiyo sababu ya kuangamia kwao. Allah anasema katika Qur'an, wa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya sakharaha alayhim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma fatara alqauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiyah fahal tara lahum min baqiyah. Masimulizi haya ndugu zangu Allah hayaelezi hivi hivi, linaatabir, ili tupate mazingatio. Anasema wa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya. Anasema watu wa Ad ambao mtume wao ni Nabiullah Hud, asema waliangamizwa kwa upepo ambao upepo wenyewe ulikuwa ni shadidatul hubub, unavuma kwa kasi ya ajabu sana. Allah jalla wa ala amewasalitisha na adhabu hii 7 layalin, siku saba mfululizo usiku na mchana, wa thamaniyata ayamin husuma, mfululizo ay mutatabia. Fatara alqauma fiha sar'a. Baada ya kuja adhabu hii ya Allah, watu walikuwa wanabebwa wanatupwa, mtu anaanguka, utaona watu kama vile ni magogo yaliyolala. Kisha Allah anasema fahal tara lahum min baqiya, je, yuko aliyebakia ambaye alikuwa na nguvu ya kupambana na adhabu ya Allah? Hakuna aliyebakia. Tukio la tatu ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametusimulia ni tukio la qaumu Thamud, watu ambao walitumiwa mtume wao Nabiyullah Saleh, akahangaika na watu wake katika kuwaelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka wakataka miujiza mbalimbali. Katika jumla ya miujiza ni huu ambao Allah jalla waala ametutajia katika Qur'an. Waliomba muujiza, akatamia, akawa na masharti yake. Nabiyullah Saleh akawatahadharisha, tahadharini na huyu ngamia wa Allah na masharti yake, mkiyakiuka masharti itakuwa ni sababu ya kuangamia kwenu. Lakini walichokifanya, walichukua maamuzi ya kumchinja yule ngamia. Baada ya kuwa amemchinja ngamia, Nabiyullah Saleh alilia sana, kisha aliwaambia watu wake, tamatta'u fi darikum thalathata ayyam dhalika wa'dun ghairu makdhub. Asema kwa hili mlilolifanya na kupeni siku tatu.
Mtangojelezwa na mtasubirishwa kwa siku tatu, na hii ni ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo haina uongo ndani yake. Hawa watu ndugu zangu katika iman, tukio hili walilifanya siku ya Jumatano la kumchinja ngamia. Siku ya Alhamis, asbahu wujuhuhum musfarra, walipambaukiwa asubuhi watu wote nyuso zao zimekuwa za manjano. Siku ya pili ya tukio la kumchinja ngamia ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, asbahu wujuhuhum muhmarra, ilifika asubuhi watu wote nyuso zao ni nyekundu. Na siku ya tatu ambayo ilikuwa ni siku ya mwisho ya ahadi waliopewa na mtume wao, asbahu wujuhuhum muswaddatun mudhlima, wamepambaukiwa na asubuhi watu wote nyuso zao ni nyeusi kama ni kiza cha usiku. Siku ya Jumapili asubuhi wameamka, yantadhirun wala yadruna madha yafalu Allahu bihim, wanasubiri nini matokeo Allah Subhanahu wa Ta'ala atahukumu nini. Ndugu zangu katika iman, kilichotokea, walichukua maamuzi ya kwamba wakamuue mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya hii siku ambayo ya adhabu yao. Wakasema kama itakuwa ahadi zake ni za uongo, basi tutakuwa tumemtanguliza yeye na ngamia wake, na kama ahadi yake ni ya ukweli, vile vile tutakuwa tumemtanguliza atangulie kabla yetu. Kilichotokea, wale waliokuwa wameondoka kwa ajili ya kumuua Nabiiullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa adhabu, aliwateremshia mawe kutoka mbinguni, wakauawa wote. Siku ya nne ambayo ni asubuhi ya kuadhibiwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaadhibu pasina kuwa na jeshi wala askari, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala aliamrisha, walisikia ukelele mkali sana, ukelele ambao uliwapelekea watu wote walizimia, ikawa ndio sababu ya kifo chao, na ardhi ikatetemeshwa. Matukio haya ndugu zangu katika iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaeleza, sio story tu za kawaida. Allah anatusimulia matukio kama haya litakuna ibratun lilmu'tabirin, ili iwe ni mazingatio kwa wale wanaotaka kuzingatia. Ibadallah, visa hivi Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Katika haya matukio mazito aliyoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala bil umami sabiqa almukadhiba, kwa nyumati zilizotangulia zilizokadhibisha maonyo na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ameyaleta matukio haya katika Qur'an, anamsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume anatusimulia sisi ili tupate kuzingatia na tuchukue tahadhari yasije kutusibu kama yaliyowasibu waliokuwa wametangulia. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani wa sunnah wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wal hikma. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu zangu katika iman, as-salafu salih ridwanullahi alayhim, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyokuwa vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa akiliona wingu limefunga anakuwa na hofu. Mtume sallallahu alayhi wasallam hajui nini kinaweza kikatokea. Kadhalika masahaba ridwanullahi alayhim ndivyo walivyokuwa. Ilikuwa ikitokea matukio mazito mazito kama matetemeko, mafuriko, majanga mbalimbali, yakhafuna khawfan shadidan, walikuwa wanaogopa mno. Sababu ya kuogopa, huenda haya yanayotokea ni kwa sababu ya maovu, ni kwa sababu ya madhambi ambayo wameyafanya. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama asabatkum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir.
Yanayokusibuni katika misiba na matatizo ni matokeo ya machumo ya mikono yenu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe yaliyokuwa mengi. Ndugu zangu katika imani, sote ni mashahidi katika wiki hii limetokea tukio ambalo ni zito, ambalo linahitaji ibra na mazingatio katika wilaya ya Hanang, mkoa wa Manyara. Kwa kila mwenye kufuatilia vyombo vya habari, taarifa za habari, mitandao ya kijamii, ukiwasikia wanaosimulia tukio hilo, wale ambao wamepatwa na mtihani huo, wengine wanasema hauwezi kuelezea kilichokuwa kinaonekana. Lakini ndugu zangu katika iman, na hii ndiyo tambihi ninayokusudia katika maneno haya, mara nyingi tumekuwa hatuna mazingatio. Yanapotokea matukio kama haya, tunayafungamanisha na sababu za kimazingira, tunayafungamanisha na sababu za kijiografia. Kwa hiyo ibra na mazingatio yanakuwa hayapo. Utawasikia wataalamu wetu wakieleza ilikuwa hivi, ikawa hivi, khalas, kana kwamba ni jambo limetokea tu. Allah subhanahu wa ta'ala hausiki katika hilo. Nini tunajifunza katika matukio kama hayo? Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala anatutahadharisha al-amnu min makrillah, kule kujitumainisha na vitimbi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Allah anasema anapoamua Allah subhanahu wa ta'ala na maamuzi yake hakuna wa kuyarejesha, anapoamua kupeleka somo na darsa kwa watu, inna akhdahu alimun shadid. Ukamataji wa Allah, adhabu ya Allah ni alim, inaumiza na ni kali. Afa amina ahlul qura ay yatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun. Wamejitumainisha vipi watu kujiwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala bayatan, usiku wakiwa wamelala hawana habari. Wanaoeleza tukio lile, Allah subhanahu wa ta'ala ameleta jambo hili, janga hili, watu wamelala. Ukiyaona mazingira wanayoyaeleza, subhanallah, wanakuambia unaona eneo hili, usidhani labda ulikuwa ni uwanja wa mpira, hapa yalikuwa ni makazi ya watu. Allah amefuta kila kitu, hakuna nyumba imebakia, mali zimeteketea, nafsi zimeteketea, kila kitu kimeondoka. Baina saati mahduda, ndani ya masaa machache. Ibadallah, enyi waja wa Allah, tusijiaminishe na vitimbi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuchukue tahadhari na matendo yetu. Inawezekana kabisa matendo yetu na maovu ambayo yamekithiri katika mujtama ikawa ni sababu ya mabalaa na maangamivu kama haya. Nasallallahu salama wal afia. Ndugu zangu katika imani, matukio kama haya yatufundishe, yaturejeshe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja afanye muhasaba wa nafsi yake, aihesabu nafsi yake, aikague nafsi yake. Unaonaje? Iweke nafsi yako mahala pa ndugu zetu hawa ambao wamepatwa na matatizo kama hayo. Unaishi katika maasiya, unaishi katika maovu mbalimbali, umelala, wao walilala kama tunavyolala sisi. Walitaraji wataamka kama tunavyolala tukitaraji tukaamka. Lakini subhanallah, imepita kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu anaamka yuko katika maisha mengine na ulimwengu mwingine. Ndugu zangu katika imani, tuzihesabu vizuri nafsi zetu. Kila mmoja awe na uhakika kwamba wakati huu kama inakuwa ahadi ya Allah imefika, hali hii nilionayo inaniridhisha kukutana na Mola wangu. Amali zangu hizi nilizonazo, lau kama Allah subhanahu wa ta'ala ananichukua sasa hivi, nitakuwa katika mazingira salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hilo ni somo na ni ibra. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala wahurumie ndugu zetu ambao wamefikwa na janga zito kama hilo. Wale ambao ni wagonjwa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifa. Wale ambao wamepata matatizo mbalimbali Allah subhanahu wa ta'ala awape faraja. Na wale waliokufa katika waumini tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atakabali katika mashuhada. Wasallu ala nabiyikumul karim.
Faqad amarakumullahu bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma ahyina muslimin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum rahimakumullah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.